Lakini Oscar, mimi naona pia vijana kama tumeaminiwa sana kwa serikali iliyoko madarakani. Ukiangalia baraza la mawaziri, ukiangalia nafasi nyeti ndani ya Chama cha Mapinduzi kama hizi ambazo tumeziona za hivi karibuni, wote hao ni vijana. Na kama ulivyozungumza, ameangalia vijana ambao wana influence, wako katikati, huku juu wana nguvu, huku chini wana nguvu. Kwa hiyo inaonyesha kwamba zamani tulikuwa tunaona wazee ndio walikuwa wanatawala hizi nafasi. Nasikia mzee Kinana, mzee Makamba, mzee nani, lakini sasa hivi ukienda huku kijana, kijana, kijana. Kwa hiyo tunaonekana vijana kwa serikali ambayo iko madarakani tumeaminiwa kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa bahati mbaya mimi sio muumini mkubwa sana wa ujana na uzee. Mimi ni muumini wa uwezo.
Kabisa.
Tukirudi nyuma hivi kidogo, Adela, baba wa taifa alikuwa rais wa nchi yetu before miaka 40, kwenye late 30s.
Kijana kabisa.
Salim Ahmed Salim anatajwa kuwa balozi mdogo kabisa kuwahi kutoka Tanzania au miongoni mwa watu waliopewa nafasi ya kuwa mabalozi wetu wakiwa kwenye umri mdogo sana, na watu wengine wengi sana. Kwa hiyo tangu nchi yetu inapata uhuru, uhuru pia uliletwa na vijana. Kwa hiyo vijana wamekuwa ndio msingi wa kuliendesha taifa letu. Lakini ni upande huo huo wa vijana pia ambao wamewahi kuliangusha taifa letu. Ndio maana nikasema mimi sio muumini sana wa ama wewe ni kijana au wewe ni mzee, au wewe kiongozi wetu ni mwanamke au wewe kiongozi wetu ni mwanaume. Mimi ni muumini sana wa uwezo. Kiongozi wangu bora ni mtu mwenye uwezo, bila kujali ni mzee au ni kijana, ni mwanamke au ni mwanaume. Kwa sababu hata ukijaribu kutazama time ya hivi karibuni, tuna vijana wengi tu wameshapewa nafasi hizi kubwa na wamefanya mambo ya ovyo.
Wameharibu.
Watu wamegeuka kuwa miungu watu kwa wananchi. Kuna mateso mengi sana watu wamepitia ambayo wamefanywa na vijana. Lakini kuna maendeleo mengi pia tunayo ambayo yameletwa na vijana. So sio issue, mimi kwangu sio issue zaidi ya kuwa kijana, ni issue ya kuwa na uwezo. Ndio maana nikasema hata ukimsikiliza katibu wa UWT wakati anazungumza kwamba wanawake msiwe wasindikizaji, mimi nikiongeza kitu nasema huu ni time ya ku-add qualification. Yaani huwezi ukawa rais wetu kwa sababu wewe ni mwanamke. No.
Hapana.
Ni rais wetu kwa sababu una uwezo. Kwa hiyo watoto wa kike, hii ndio time. Ukimsikia Jokate anazungumza yuko pale, awe inspiration kwako. Nenda kasome, tengeneza qualification. Ukipewa nafasi usiende kuangusha watu ambao wamekuamini.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.